Asifiwe watu wa Mungu, karibuni tena siku ya leo. Ni siku njema, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai aliotupa. Karibuni katika chaneli yetu ya YouTube ya Chumba cha Siri. Yupo mimi Irene, yupo Beatrice. Karibuni tusikie neno la Mungu. Tuanze na maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya siku ya leo, siku yenye baraka kwetu. Tumesogea tena mbele zako watoto wako Mungu wa rehema kwa ajili ya kusikia neno lako. Bwana Yesu, tumesogea kwako tukitubu kwa sababu sisi ni wanadamu. Mungu wa rehema, tunajua tu dhambi mbele zako. Uturehemu Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema. Ninaomba rehema kwa ajili yangu mimi Irene, naomba rehema kwa ajili ya mtumishi wako Beatrice. Naomba rehema kwa ajili ya huyu pia anayenitazama. Bwana Yesu, tufungue masikio ya rohoni, tusikie neno lako na tuweze kulitenda neno lako Mungu sawasawa utakavyosema Mungu wa mbinguni kupitia mtumishi wako, utakaposema nasi kupitia mtumishi wako Beatrice. Tunajifunika kwa damu yako takatifu Yesu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akawa mwalimu wetu atufundishe. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Karibu mtumishi kwa ajili ya kutulisha neno la Mungu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Karibuni tena katika somo letu linalohusu ndoa. Kama tulivyotangulia kusema toka mwanzo kwamba tumepewa neno letu ambalo ni la kila leo katika mafundisho yetu na katika kipindi chetu. Neno hili linatoka Yakobo 1 mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasema, lakini iweni watendaji wa neno na si wasikiaji tu. Hili ndo neno ambalo tumepewa kutembea nalo. Ina maana mtalisikia kila mtakapoingia kwenye chumba cha siri. Mungu awabariki sana. Naomba tuungane pamoja kwa ajili ya kuendelea na somo la ndoa. Niulize swali au niweke kitu kama kiulizo. Unaposikia ndoa, mtu wa Mungu, unawaza ndoa ni kitu gani? Maana wakati mwingine tuko kwenye eneo ambalo mtu unaweza usijue ndoa ni nini, ndoa ni kitu gani. Kwa maelezo machache tu, ili tuweze kujua hiki tunachokiendea tukijue, lazima tujue maana yake halisi. Ndoa ni mpango wa Mungu anaomshirikisha mwanadamu, mke na mume, ili wapate kuufurahia uumbaji. Ndoa ni mpango wa Mungu anaomshirikisha mwanadamu, mke na mume, ili wapate kuufurahia uumbaji. Kwa hiyo tumepewa ndoa na Mungu mwenyewe, na inavyoonyesha mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Sasa hii ndoa ina makusudi yake, kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye ndoa ili tuweze kutembea navyo, ili tuweze kwenda navyo. Maandiko matakatifu tunayosimama nayo leo ni kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Neno linasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Makusudi ya ndoa ni wazi, Adamu aliwapenda wanyama wote alioletewa na Mungu, lakini hakuweza kuona wa kumpa ushirika. Ndio maana Mungu alipotazama akaona hapana, huyu Adamu kwa hivi vyote anavyoviona hakuna ambacho kinaweza kikawa kinampa ushirika. Ndo jukumu la Mungu kumfanya Hawa au kumtengeneza huyo msaidizi ambaye Mungu amesema si vema mtu huyo awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 2:23, tunakutana na maneno mazuri sana ambayo Adamu aliyatamka. Alisema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Nimalizie na 24, anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jamani, tumeliona hili andiko lilivyompa Adamu furaha. Adamu akakutana na mtu ambaye amesikia furaha mpaka akatamka maneno yaliyojaa, yaliyoshiba. Natamani kusikia haya maneno yakiendelea leo kwa wanaume wote ulimwenguni. Toka ulivyomwona huyo mama ambaye uko naye, ambaye unatarajia kuwa naye, hebu haya maneno tu wayatumie wa baba. Usimuone tu mke wako ni kitu cha ajabu. Usimuone mke wako ni mtu wa ajabu. Hebu muone katika ule uzuri ambao mwenzetu Adamu aliona kitu cha thamani sana. Maana mpaka mtu akasema huyu si kingine ni mfupa na nyama. Kuna kitu amekiona ambacho Mungu amekitengeneza cha tofauti kwenye maisha yake. Leo wanaume wamewaona wanawake si chochote si lolote. Ndio maana ndoa nyingi leo zimekumbana na changamoto nyingi. Kwa nini? Watu hawajajua thamani ya huyo mtu aliye naye. Lakini Adamu aliijua hiyo thamani ya mke wake, ndio maana akatamka maneno ya ujazo kwamba ni mfupa na ni nyama. Wapendwa watumishi wa Mungu, ndoa ni jambo jema. Ndoa ni mpango mzuri wa Mungu kwenye maisha yetu. Tuweze kufurahishana, tuweze kukaa kwa raha na amani, tuweze kukaa kwa utulivu, tuweze kukaa kwa kuelewana, kwa mambo mengi ambayo Mungu ameyakusudia kwetu. Lakini leo sisi hiki kitu tumekiacha. Tumekiacha, tumekiweka pembeni. Ndoa zimebaki na magomvi, ndoa zimebaki na chuki, ndoa zimebaki na kulaumiana, ndoa zimebaki na kusuguana, ndoa zimebaki na kuangalia mali. Mtu hana upendo tena ule ambao Mungu aliuruhusu kwenye maisha yetu ya ndoa, akamwambia mwanaume kwamba ampende mkewe, akamwambia mwanamke kwamba amtii mumewe. Lakini leo tumebaki kwenye vitu vya kidunia, tumeondoka kwenye kusudi la Mungu. Sasa hatuwezi kuwa vizuri, hatuwezi kuwa salama, hatuwezi kutoka hatua moja kwenda nyingine kama tumeacha kusudi la Mungu na tumeamua kwenda wenyewe kwa akili zetu, kwa fahamu zetu, kwa elimu zetu, kwa maisha yetu. Ili tutake kuwa na ndoa iliyo njema na salama, lazima kusudi la Mungu lisimame kwenye maisha yetu. Lazima maelekezo ya Mungu yasimame kwenye maisha yetu. Tutaishi maisha ya furaha na amani. Hata kama zikiinuka changamoto zozote, tutazitatua katika hali ya kuvumiliana, katika hali ya kupendana, katika hali ya kuelekezana. Haitatuletea shida. Tutayatatua katika hali zilizo njema. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili somo tunaona kama mwanamke ameletwa ili kuondoa upweke, kumuondolea Adamu upweke. Adamu alikuwa peke yake, unaona. Kwa hiyo ameletwa ili kumuondolea upweke. Tukisoma neno kutoka kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9. Nitasoma mstari wa 9, lakini ndugu unayenisikiliza unaweza ukaendelea mpaka 11. Maandiko matakatifu yanasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Narudia tena, Mhubiri 4:9. Wewe unaye ambaye tuko pamoja utaenda mpaka 11 utapata kitu, ila mimi naomba niishie 9. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Jamani, watu wawili wana raha yao.
Ndio maana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kuwa wawili ni kitu kizuri, ni kitu chema na ni agizo la Mungu wetu. Hapa Adamu ameondolewa upweke, lakini lingine linakuja ni kufurahishana katika maisha ya ndoa. Jamani, sisi wanandoa tunatakiwa kufurahishana. Ushirika ulioboreshwa huleta raha, na kusudi la Mungu au kusudio la Mungu kumpatia Adamu mke lilikuwa kumpa furaha katika maisha yake. Ndoa isiyo na furaha sio kusudi la Mungu. Tunaposikilizana, tunapoelewana, motisha ya kufurahishana inakuwepo. Lakini leo tukirudi kwenye ndoa zetu, furaha imekosekana. Furaha imekosekana. Ni manung'uniko, ni malalamiko, ni vuta ni kuvute, ndo zimejaa kwenye ndoa. Sasa wapendwa, ili kusudi la Mungu kweli tunaliona lipo kwenye ndoa zetu? Tunaliona lipo kwenye maisha yetu ya ndoa? Kila mmoja anaijua ndoa yake. Kila mmoja anayajua maisha ya ndoa yake. Je, amesimama kwenye neno la Mungu? Amesimama kwenye kusudi la Mungu? Amesimama kwenye maagizo ya Mungu? Nafikiri hayo maswali kila anayejiuliza anaweza akajijibu mwenyewe. Na ukishajijibu, hebu angalia wapi ulipo. Kama hauko kwenye kusudi la Mungu, rudi, rudi, irudie ndoa yako pale ulipokosea. Omba hata msamaha, sio dhambi kusema mke wangu nisamee nilikosea, au mume wangu nisamee nilikosea. Sio dhambi, sio dhambi kabisa. Ni jambo ambalo halina shida kurudi ukamweleza mume wako hapa nilienda hivi, ukamweleza mke wako hapa nilienda hivi, anakuelewa. Lakini ukibaki na jeuri na kiburi, ndo tayari umeshaingia kwenye dunia, na dunia imefanya nini? Imekumeza. Kwa hiyo mtabaki kuishi maisha ya kuvutana. Hakuna tena mpango salama wa Mungu. Hakuna tena maelekezo salama ya Mungu. Kwa sababu sisi kwenye ndoa tuna maelekezo ya Mungu, tuna maagizo ya Mungu. Tukisoma Mhubiri hiyo hiyo 9 inasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye. Sasa leo mwanaume wewe, au leo hata wewe mwanamke, mwanaume hauna furaha na mume wako, mwanamke hauna furaha na mume wako. Jamani, hili jambo si jambo jema. Yote haya tumeliacha kusudi la Mungu. Yote haya tumeuacha mpango wa Mungu. Yote haya tumeacha maagizo ya Mungu. Tunachotakiwa kufanya ni kurudi kwenye maagizo ya Mungu. Tukisoma kitabu cha Ruth 1:9, maandiko yanasema Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Leo mtu anaweza akiwa peke yake akawa ana raha, lakini akiingia kwenye ndoa raha inaweza ikawa ya mwezi au ya mwaka. Tena mwaka naona kama nimeenda mbali sana, inaweza ikawa ya miezi miwili. Kwa nini? Tumeacha maelekezo ya Mungu. Tumeacha mafundisho ya Mungu. Tumeacha kusudi la Mungu. Sasa narudia tena kusema turudi kwenye andiko letu au neno letu ambalo Mungu ametupa sisi watumishi wa chumba cha siri, kwamba iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Wapendwa, tukiacha kutenda neno tutajikuta maisha yetu yanakuwa ni ya ugumu sana. Upo kwenye ndoa lakini una amani nayo, una furaha nayo, kwa sababu ya yale ambayo unayaona asubuhi, mchana na jioni. Kuna andiko hapa linatoka kitabu cha Kumbukumbu 24 mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema mtu atwaapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli yoyote. Akae faraga mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtwaa.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ukisikiliza ili neno hapa, unaweza ukajiuliza maswali. Kuna mtu anafunga ndoa Jumamosi, lakini Jumatatu yuko kazini. Hivi linaingia akilini? Mnafikiri Mungu aliyeweka hili neno, yeye Mungu hakujua kwamba tuna kazi nyingi au tuna nini? Kwa hiyo sisi haya maandiko tumeyakanyaga, tumesimamisha ya kwetu. Jumamosi mtu amefunga ndoa, ina maana Jumapili kama kuna honeymoon ndo yuko huko, jioni wanarudi nyumbani, Jumatatu yuko kazini. Hapa tumeambiwa mwaka mmoja amfurahishe, yani hata vitani asiende, wapi asiende, amfurahishe mke wake. Sasa leo mtu kweli Jumamosi na Jumapili umemfurahisha mke wako, Jumatatu uko kazini. Masaa yale yote ni asubuhi, ina maana mpaka saa 10 ndo utarudi au mpaka saa 12 ndo utarudi. Tunaliona liko sawa? Mtu mwingine unaweza ukasema ni agano la kale, lakini tukumbuke kwamba neno la Mungu linatuambia Mungu akuja, Yesu Kristo anasema hakuja kuitangua Torati, bali alikuja kuitimiliza au kuikamilisha kwa maneno mengine. Sasa wewe unayepinga hili andiko ukisema la agano la kale, unajidanganya. Ebu kwa watu mnaotarajia kuingia kwenye ndoa, hakikisha chukua likizo. Basi mwaka mzima ni mrefu sana kwa maisha tulionayo leo, lakini mwezi, chukua likizo kwamba ninaoa, natakiwa kutulia nyumbani kwangu na mke wangu. Huo mwezi mtaweza kufurahi, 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 lakini unapotoka tena mwingine atakuwa na mawazo mengine kwamba alikoenda ni wapi. Unampa wakati mgumu mwenzako, unampa wakati mgumu mwenzako. Ebu jamani, mimi ninachoendelea kusisitiza, tusiondoke kwenye neno la Mungu. Maelekezo tuliyopewa na Mungu tusiyaache. Maelekezo tuliyoagizwa na Mungu tusiyaache. Tukisoma maandiko kutoka kitabu cha Marko 10:7 hadi 9. Marko 10:7 hadi 9. Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Naomba nirudie tena ile andiko. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jamani, hapa ili neno linasema atamwacha baba, atamwacha mama, ataambatana na mkewe. Wapendwa, leo kuna ndoa ambazo tukiangalia unakuta bado mtoto ana tabia za nyumbani, ameacha kuambatana na mumewe, ana tabia za kifamilia huku. Yaani wazazi tumekuwa na eneo fulani si zuri sana hapa. Tujichunguze, tujitafute na tuone. Watoto ameolewa lakini bado nyumbani kuna sema. Nafikiri naeleweka, nyumbani kuna sema. Kuna vitu vingine wazazi tunawaambia watoto kwamba mwanaume asikufanye hivyo, mwanaume asikupige, mwanaume asikukaripie. Neno la Mungu ndo tunatakiwa tuende nalo. Neno la Mungu ndo tunatakiwa tufanye nini? Tuende nalo. Ataambatana na mkewe, nao si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Jamani, wewe mzazi unapoingiza ya kwako, ina maana unafundisha vingine katika ndoa ya hao watoto. Uwe mama uwe baba, waache wale waende.
Endelea kuwaombea wakaishi maisha ambayo na nyinyi mmeishi, mpo pamoja mpaka mmewatoa. Lakini msiingize vya kwenu kwamba akikwambia hiki hapana, akikwambia hapana. Sio kitu kizuri, sio kitu chema. Na hiki kitu kimekuwa chanzo kikubwa cha kurarua ndoa. Mpaka hapa tumefika hapa. Hili jambo limekuwa ni gumu sana, linararua ndoa, linaharibu ndoa, linavunja ndoa, kwa sababu wazazi tuko nyuma, tunafuatilia maisha ya watoto wetu. Linaweza kuwepo ambalo ni gumu, unaweza ukalifuatilia na ukalifanyia kazi, lakini lione liwe lina msingi katika kuwatengeneza, katika kuwajenga, katika kuwaimarisha. Kwenye ndoa kuna vitu vingi, sio kwamba ni mtelezo mwanzo mwisho. Kuna ugumu, lakini mwambie mtoto tuvumiliane. Hata mimi na baba yako tulivumilia, ndio maana unaona mpaka leo tupo. Kwa hiyo mwanangu, sidhani kama kuna gumu ambalo litakushinda wewe kufanyaje. Tuwatie moyo. Ina maana usipomtia moyo leo anaweza akaolewa na mwanaume huyu akaona hawezi, na bado ni mdogo, akatulia nyumbani. Baadaye akaja mwanaume mwingine akakuta ni yale yale, akaona hawezi, akaja mwingine bado ni vurugu. Sasa huyo mtoto ataolewa na watu wangapi? Na wanaume wangapi? Kwa hiyo wazazi, tuwatie moyo watoto wetu, tuwatie moyo vijana wetu, tuwatie moyo, tuwaambie ndoa ni nzuri. Yaani usimuogopeshe, kwa sababu kuna watu wanatamani kuingia kwenye ndoa lakini ndoa ishakuwa balaa, achana nayo kabisa. Tunaona wenzako tumeshindwa. Hayo sio maneno ya kuwaambia watoto, ni maneno ya watu walioshindwa. Kwanza hata watoto mkiyasikia msiyabebe, liache hapo hapo. Wewe ndoa yako ni ya tofauti utakapoingia na ukasimama kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena, watumishi wa Mungu. Nakuja kwenye jambo lingine. Kwenye andiko letu hili hili, mwandishi amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Leo kuna watu ni mafundi sana kutenganisha ndoa. Ni mafundi sana. Wanaweza kawa wazazi, wanaweza kawa watubaki, wanaweza kawa marafiki, wanaweza kawa mpaka wachungaji. Mimi nilisikia habari moja iliniumiza. Mchungaji anamwambia mtu kwamba kama amekushinda si uachane naye. Nikamuuliza, wewe binti, unachoongea ni kweli? Akasema ndio mama. Nikatamani hata nimjue mchungaji, lakini akasema no, no, ishia hapo. Nikamuuliza mara ya pili, unachoongea ni kweli? Akasema ndio mama. Nikamuuliza mara ya tatu, nikasema basi tuombe toba, inawezekana mchungaji labda ulimi ulikamatwa. Sitaki kuamini kama aliongea kwa kumaanisha. Lakini leo wapo watu wanaotenganisha ndoa. Tuna marafiki. Marafiki zetu ni wa namna gani? Marafiki zetu ni wa aina gani? Kwa hiyo watu wa Mungu, tuwe makini kwenye hizi ndoa tulizopo. Tuwe makini sana. Ninachoweza kuwaambia, tusiondoke kwenye neno la Mungu. Tukisoma kitabu cha Malaki, Malaki 2:14, maandiko matakatifu yanasema, kutomtenda mke wa ujana wako mambo ya hiana. Kutomtenda mke wa ujana wako mambo ya hiana. Mambo ya hiana tunayajua. Jamani, kuna asiyejua hiana? Hayupo. Sasa we ukiona kuna jambo unalifanya halijakaa sawa, hebu rudi. Rudi, tambua umekosea, rudi, omba msamaha na Mungu atakusamehe na maisha yenu yataendelea. Kuna vitu kwenye Malaki hiyo hiyo kuna maeneo Mungu anasema anachukia kuachana. Mungu anachukia sana kuachana. Labda niongezee kitu. Kama Mungu anachukia kuachana mpaka ndoa imefikia eneo au hatua ya kuachana, ina maana kuna mtu mmoja ni chanzo cha hilo jambo. Sasa Mungu anamchukia zaidi yule aliye sababu ya kuachana. Anamchukia zaidi yule aliye sababu ya kuachana, kwa sababu hamwezi mkawa mmekaa tu hivi ukashangaa mtu mmoja, mimi naondoka bila sababu. Kuna sababu mpaka mama anasema anaondoka, au mpaka baba anaondoka kwenye nyumba anakuachia wewe mama, kuna sababu. Sasa iangalie hiyo sababu. Ina maana wewe uliye chanzo cha sababu, kama Mungu anachukia kuachana, anachukia au anamchukia na yule aliye mwanzilishi wa hilo swala mpaka ndoa imepelekea kuachana. Kwa hiyo tuwe makini sana watu wa Mungu. Ninachoendelea kusisitiza hapa, tusiondoke kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, likitumulikia kila wakati. Tusiingize hawa, kuna mafundisho mengi mengi, lakini pamoja na hayo mafundisho, rudi sema Mungu anasema. Umefundishwa ndio, rudi kwenye Biblia, tafuta eneo la ndoa, tafuta mahali ambapo Mungu ametufundisha, anatuambiaje? Ina maana ili neno, kama nilivyotangulia kusema siku za nyuma, neno ni Mungu mwenyewe. Ina maana hapa Mungu anasema na sisi, anasema na wewe. Rudi, soma, tafuta. Tafuta kujua Mungu anasema nini na wewe kwenye eneo la ndoa. Inawezekana wewe umefuata watu ukaachana na ndoa yako, kumbe Mungu alikuwa amekupa maelekezo mazuri ambayo atakufanya udumu kwenye ndoa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, tusiliache neno la Mungu, na zaidi ya yote tulitende neno la Mungu, kwa sababu ndoa ndo taasisi ambayo inalifanya mpaka taifa lisimame vizuri. Kama ndoa haiko salama, kanisa haliwezi kuwa salama, taifa haliwezi kuwa salama. Lazima ndoa iwe salama ili kanisa liwe salama na taifa liwe salama. Maamuzi yanayotoka huko kanisani, kuna watu wengine ni wazee wa kanisa, wa mama, wa baba, lakini akishakuwa na hali fulani ambayo nyumbani haiko sawa, anaweza akatoa maamuzi ambayo sio salama. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na kitu ambacho sio salama nyumbani. Tuwe makini sana, kwa sababu tunataka kujenga taifa lililo salama. Lazima ndoa zetu watu wa Mungu ziwe salama. Ndoa zikiwa salama, hata maamuzi tunayoenda kuyatoa maofisini, mahali popote utakapokuwa, ni maamuzi salama. Lakini kama ndoa itakuwa haiko salama, wakati mwingine mtu atatoa maamuzi yale ya uharibifu tu, kwa sababu ya yale ambayo ametoka nayo wapi? Nyumbani kwake. Kwa hiyo nawasihi watumishi wa Mungu, tusimame kwenye neno la Mungu, na hili neno ambalo Mungu ametupa kupitia mafundisho ya ndoa, tusiwe nje nalo, tudumu nalo, tudumu nalo. Narudia tena kusema, iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Mungu alibariki neno lake, atubariki sote katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Jehova, tunalibariki na kuliinua jina lako takatifu, jina lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka, lenye ushindi, jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu. Asante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo imeendelea kudhihirika juu ya maisha yetu. Asante kwa kuwa Baba unatupenda na si kutupenda tu, unatuwazia mawazo ya wema. Asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo umetupa watoto wako, na zaidi ya yote ukatupa neema yako tukapata kufundishwa neno lako, na tunaamini kabisa kupitia neno lako tunaenda kulipokea na kulifanyia kazi. Tunaamini kabisa utatushika, utatuongoza, utatutetea, utakuwa upande wetu, utatutetea hata katika eneo la ndoa ambalo limekutana na misukosuko mingi. Baba, tunasi neema yako, tunasi uaminifu wako, tunasi nguvu zako, tunasi baraka zako ziendelee kutembea pamoja na wanandoa dunia nzima. Baba, ndoa ni taasisi ambayo umeianzisha wewe mwenyewe. Hii taasisi ni njema na ni ya baraka sana, lakini tazama, adui amepita na kuivuruga, amepita na kuirudisha nyuma, amepita na kuingiza vikwazo. Baba, tunavikataa hivi vikwazo na vurugu zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa kila kusudi baya juu ya maisha ya wanandoa wote ambao Baba umetupa baraka ya ndoa. Baba, tunasi neema yako itufunike wanandoa wote dunia nzima katika jina la Yesu. Tunakataa roho zote zile zinazofuatilia ndoa za watu wa Mungu dunia nzima, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba Baba baraka zako, tunaomba neema yako iambatane pamoja na watoto wako katika eneo la ndoa. Ndoa Baba ni taasisi kubwa unaijua, na wewe ndio mwanzilishi wa. Onelea kwamba katika ndoa Baba Tutasimama sawasawa na mapenzi yako katika ndoa Baba, tutatenda yale yanayokupendeza, lakini leo imekuwa tofauti. Naomba toba na rehema pia katika hilo eneo, na si Baba, neema yako Mungu endelee kutufunika wana ndoa wote, pale ambapo tunatambua kabisa tumeharibu na kukosea. Baba, utusamee, utusamee kwa jina la Yesu. Utusamee sawasawa na mapenzi yako, utusamee sawasawa na neema yako, utusamee Mungu, ili turudi kuanza kwa upya, tutumike vema kwa uaminifu mkubwa shambani mwako. Ni katika jina la Yesu Kristu uliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba, tumeomba na kukushukuru, amen. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Usikose tena kufuatilia kipindi kijacho cha maombi ya wanandoa. Tutakuwa na maombi ya wanandoa. Hebu tamani kujiungamanisha hapo, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata mafundisho.